Yaani dada bwani, nimekukimbilia wewe, nimehangaika toka natoke kule chini na kufuatilia tu nyumi. Wewe kunioni umepita sehemu nyingi sana, umepita kwenye mabondi kule, umetoka kule chini kule jangwani, unapandishi huku, mimi nakuona nahangaika na kukimbilia tu yani.
Unajua mimi baba nimekuona unakuja nyuma nyuma namna hii.
Ulinioni?
Nikajua ni mpita njia tu anaenda na safari zake, kumbe unanifuatilia.
Mime nikuna kufuati kwa nyuma kwa nyuma. Yaani umenikoleza, yani umenibambiko mpaka moyo unabambika kweli kweli kwenye kifua. Wakati mwingine nakukaribi, nikwambie nini nashindwa cha kukwambia jinsi ulivyokuwa dado. Haki ya Mungu jamani, siji simpendi kuiti dado. Siji ulivyokuwa mpenzi yani bebe. Yaani kwa kweli mimi leo inaniumi sana. Sijawahi mikupendi yani hata siku moja. Yaani mimi ninafikiri unavyoniona hivi nimekaa miaka kibao sijawahi kuvutiwa na mwanamke yani hata siku moja. Lakini wewe jinsi ulivyo hivi mimi nakufuata nyuma kama dim light.
Kwa hiyo baba, unataka kuzungumzia nini labda kuhusu mimi hapo? Sijaelewa vizuri baba.
Ha! Mimi moja kwa moja kwako mimi naitwa Mr. Oaoa kwako.
Waoa?
Oaoa na kuoa wewe. Yaani kwa wewe mimi nakuoa sio mchezo. Wewe angalia mwenyewe ulivyo yani kwa kweli. Yaani umenivulagira yani ya mawazo hayajakaa sawa mpaka yani umenitanda moyo wangu mama kantande. Mimi mwenyewe nimeona mpaka nikuite mama kantande.
Baba, naomba nikuulize swali.
Ndio.
Ili jina lako la Oaoa umeshawahi kulifanyia kazi?
Bado sijafanya kazi ndio nataka ni nani test kwako wewe.
Kwa hiyo unataka uanzie kwangu mimi?
Sasi.
Yesu Kristu.
Nanzi kwako wewe.
Jamani.
Wow. Wow. Jamano. Ai jamani, yani kwa kweli bwana huko unanipeleka polesho. Uko vizuri kwa kweli jamani, mama una nguvu.
Unajua nilikuwa kila siku nasali kwa Bikira Maria.
Ndio.
Napiga maombi mimi pakikucha Yesu namtaja na Bikira Maria wote nachanganya umo umo.
Sana.
Naomba kwa Mwenyezi Mungu sala zangu zikasikiwa.
Wewe.
Ili mradi tu maombi yangu yatimie.
Ndio maana mimi nahangaika kule, nahangaika nataka kuanguka na kufuata tuko kitambo kirefu maili 5. Kumbe sala zako zile zinasababisha mimi nakufuata wewe.
Umeona eh?
Bwana, kumbe umeniombea salo.
Nimeomba sana, nilikuwa natafuta yani lile ombi langu linatimia lini.
Sasa tumekutani sasa.
Yani hapa ni sawa mimi na wewe tumepatana.
Ndio maana yake, yani hapa ndio muda wa kugonga chalinze.
Yani ina maana tulikuwa tunatafutana.
Chalinze siji chiazi. Tunatafutana. Mtani raundi kwanza, zunguka.
Unaona mambo hayo sasa?
Jamani.
Yani yote ni kwa ajili ya kiburu. Kule kwetu kuna chakula inaitwa kiburu, inaitwa kitalolo.
Kwele?
Yani ukila ile supu inakuwa inajaa hivi, si unaona utafikiri nanyanyua chuma.
Ndio. Yani acha.
Unaona?
Bwana mzito, yani mzito. Palingi yako ngumu. Hakuna palingi nzito.
Yani kiukweli tumepatana. Yani kama tunatafutana, tumepatana.
Kweli? Mimi nakuchukua jumlo. Yaani wewe mimi nakuchukua jumlo. Mimi nakuchukua jumlo.
Aise, ngoja kwanza simu yangu inaita hapa.
Wengine simu.
Rafiki yangu Manga huyu.
Manka, wengine manko.
Alo. Aise, nyie kila siku mimi nilikuwa nawaambiaga salini kwa Mwenyezi Mungu, lakini mlikuwa hamtaki kunisikia. Angalia sasa leo madua yangu yote yamekamilikia hapa. Ni kwa vile tu hamnioni. Niko barabarani, zile dua zimekuja kuangukia hapa barabarani, kila kitu kimekaa sawa.
Naoa.
Maombi yangu yamekamilika yote.
Hapa ni kuoa.
Nimeomba kwa Mwenyezi Mungu, hamwezi amini sasa hivi mimi nitakuwa nakula bata. Yaani lile swala tena la kula kitalolo asubuhi, kula sijui mtori, kishumundu kile hakuna. Ninyi mtaishia kula hicho kitalolo asubuhi asubuhi, mtavimba matumbo. Mimi huku nakula kuku kwa mrija, bata kwa mrija, nyama kwa mrija. Yaani yale maswala ya uma na kijiko sasa hivi naweka pembeni, ni mirija tu inatembea mazee. Hivyo hivyo rafiki zangu, nawaambieni hivi, huku mjini kuna kazi za kutosha, na hizi si kazi zipo nyingi. Imejitokeza hii moja na nahisi zipo zaidi ya hizi, kwa sababu nikimwangalia hii kazi niloipata huyu bosi ana marafiki zake wengi tu. Sasa mpigie simu Manga, mwambie na mkoku, ikiwezekana mje haraka sana, vunja hata vikoba, chukua ile hela, pandeni gari mje huku, mtapata kazi mazee. Kazi ni nono. Yaani ukimwona huyu meneja unajua kabisa hii ni Kazi ya bungeni. Yaani kama sio bungeni ni kule Ikulu kabisa, yani ndani. Ndo kama hivyo, fanyeni bidii mje, kazi zimejaa huku. Usinimalizie chaji, ngoja niongee na meneja hapa bwana.
Vipi? Umepata kazi? Unasema umepata kazi?
Ndio baba, si kazi hiyo
Kazi wapi bwana? Na mimi nitafutie bwana, kuna mdogo wangu naye atafute kazi. Mimi mwenyewe kazi sina pia. Kazi umepata bwana. Wapi?
Baba, mbona unajishusha vyeo? Unajua una cheo kikubwa wewe.
Cheo gani?
Muonekano wako. Ndugu zangu akishuka hapa wakaona ni sifa moja kwa moja unapata. Hii ni kazi ya Ikulu bungeni kabisa. Sasa baba, unataka kujishusha vyeo useme naona tafuta kazi.
Mbona sikuelewi kazi gani umepata wewe?
Kazi si ndo wewe baba? Yaani kule kwetu Machame, Moshi nzima ile.
Hi?
Ikisikia mwanamke amepata mwanaume, basi anaenda kula bure.
Mama, sikilizi wewe, sikilizi wewe.
Kukaa bure, si kazi hiyo?
Unawaambia ndugu zako umepata kazi, kazi ni mimi? Mimi kazi?
Baba, sasa si kazi.
Wewe mwanamke ukoje wewe, una wazimu eh? Mimi mwenyewe hapa nilipo sina kazi. Ndugu zangu hawana kazi. Hata kama kazi kweli mimi ningekuwa ninayo hiyo kazi kweli, ningekupa kazi, ningempa ndugu yangu. Wewe ukoje wewe? Yaani unapiga simu naambia ndugu zako umepata kazi, kumbe kazi mimi umenipata mimi. Ha! Ndugu yangu, hiyo mbaya sana hiyo. Kauli yako, angali kauli, kauli mdomono, kauli firigiso, kauli pilipili mbuzi, kauli pilipili pilipili nini inaitwa nini, pilipili ya Kichina inaitwa nini? Eh?
Baba, unanikatisha tamaa.
Unanikatisha nini? Unanikatisha mimi na kazi, eti mimi kazi, kazi. Mbona unanitisha leo wewe? Leo yangu nadunda sasa hivi. Unazungumza eti kazi mabia sijui na nini.
Bebi, mbona unaondoka sasa? Mpenzi.
Unataka baba nani? Kampende babako.
Baba, njoo basi tuyaongee hapa vizuri.
Nini wewe? Wewe si unapenda? Kampende babako. Si unapenda? Kampende babako. Wewe unanielezea habari za kazi, mwanaume mtu anakupenda mapenzi. Unampenda kwa mapenzi. Wewe unasema umepata kazi. Mimi unataka kazi, hutaki mapenzi. Wewe si unapenda? Kampende babako. Wenzio wanasema na kitu cha kwanza mapenzi. Wewe unaongea ndugu zako hapo, unaambia mimi nimepata kazi, nimepata kazi. Mwanaume amempata sasa, tumekutana sasa hivi hapo. Unasema sasa hivi umepata kazi, eti kwa sababu ndo kazi. Mimi mwenyewe kazi sina. Ndugu zangu wenyewe wana kazi. Kampende babako.
Unajua wewe ni baba watoto mtarajiwa ise.
Wewe unataka kazi, hutaki mapenzi, wewe unataka kazi bwana. Kampende babako.
Sasa nitafanya nini mimi jamani? Ameshaanza kuleta yale mambo meusi kabisa.